Kwamba oh, mnataka kunitoa, mko na ajenda. Ajenda tukuambia ajenda ambayo tuko nayo. Ajenda ambayo tuko nayo kubwa ni Ruto must. Ajenda ambayo tuko nayo kubwa Ruto must. Akishaenda tujue vile tutaendeleza nchi yetu. Lazima aende home. Hakuna kitu ambacho ametufanyia na hata hakuna kitu ambacho hakuna vile mtu anakuja kutuambia kwamba kuna project ambayo inafanywa na hizi project zote tunapata kuna ni zito pesa tu za kwa Kenya inaporwa. Ukienda mahali fulani unapata pesa ya Kenya inaporwa. Ukienda kwa SHA pesa inaporwa. Ukienda kwa e-Citizen pesa inaporwa. Ukienda kwa education unapata pesa zinaporwa. Hata saa hii universities wamegoma. Lecturers wamegoma. Wanagoma kwa nini? Kwa sababu hakuna pesa ambayo wanapatiwa. Hii nchi juzi mliona walimu, alafu nashangaa na walimu. Walimu nyinyi watu ambao mumeenda shule mumesoma, mko maka na certificates, mko maka na degree, wengine hata maprofesa. Ati mnaenda State House kwenda kupatiwa shilingi 10,000, 10,000. What is 10,000 surely? Maka wengine hata hawa ndio walimu ambao wanasomesha watoto wetu. Kwanza wengi walikuwa wacha tunasema hivi, narudia nikisema hivi, 10,000 wanapewa wanakaa stress. Wako wengine hata walikuwa na stress, wajapatiwa pesa, kingojea pesa 10,000 mpaka wale wajapatiwa 10,000. Tufanye kitu ambao, wacha niwaambie, tufanye kitu ambayo itakaa kwa muda mrefu katika nchi yetu. Tusifanye kitu mtu atumie pesa. Na hebu maji hiyo peke yake, walimu 10,000, Ruto alitumia 100 million kwa hiyo siku moja peke yake. Alafu unaambia pesa hakuna Kenya. Alafu mtu akuja hapa aseme hey, 10 bila break. Mimi niko one term, niko one term. Ukiniamsha saa 8 usiku, mimi ni one term. Ukiniamsha asubuhi saa 12, one term. Nikikula ugali kingie kwa tumbo yangu ni one term. Nikioga ni one term. Ninasikia ground. Na hiyo ndio msimamo wangu. Wacha watu ambao wananiangalia wakisema kwamba wao nimeingia kwa sasa. Mimi siingia kwa sasa, tunatetea nchi yetu na wacha Mungu amani wabariki.
Amen.